Karibu mtazamaji kwenye simulizi ya SheriaZaAjabu kutoka Nchi20 duniani. Leo tutasafiri duniani kote kugundua sheria ambazo nyingi zinasikika kama mzaha lakini ni halali kabisa. Hizi sheria mara nyingine zinatokana na historia, tamaduni au heshima ya taifa. Karibu kwenye safari ya ajabu na ya kweli kuhusu sheria ambazo unaweza kushangaa. Namba 1. Singapore. Marufuku kwa Big G. Singapore inajulikana kwa usafi na nidhamu kali. Hapo mwaka 1992, serikali ilipiga marufuku kutafuna na kuuza Big G. Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa wanatupa mabaki ya gumu kila mahali na kusababisha mji kuwa mchafu. Leo hii ukikamatwa ukiuza Big G kinyume cha sheria, unaweza kulipa faini kubwa au hata kufungwa. Hii ni sheria inayoonyesha jinsi Singapore inavyolinda usafi wake. Namba 2, Japan. Hapa kuna sheria ya metabo, yani unene kupita kiasi. Japan ina sheria maalum ya kiafya inayoitwa Metabo Law. Watu wazima wenye umri kati ya miaka 40 na 74 hupimwa mzunguko wa kiuno kila mwaka. Lengo ni kupunguza magonjwa yanayotokana na unene kama kisukari. Ukizidi kiwango hutofungwa, lakini serikali itakulazimisha kushiriki kwenye programu maalum ya mazoezi na lishe. Kwa Wajapan, afya ni suala la kitaifa. 3. Ufaransa. Usimuite ng'ombe jina la Napoleon. Ufaransa ni nchi ya heshima kubwa kwa historia yake, hasa kwa kiongozi Napoleon Bonaparte. Sheria moja ya ajabu inakataza kumpa mnyama jina, hasa ng'ombe, jina la Napoleon. Hii ni kwa sababu inaweza kuonekana kama dhihaka dhidi ya heshima ya taifa. 4. Uswizi. Panya hawatakiwi kuishi peke yao. Katika Uswizi, wanyama wadogo kama panya wanachukuliwa kama viumbe wa kijamii. Sheria ya ustawi wa wanyama inasema ni kosa kumiliki panya mmoja tu. Lazima wawe wawili au zaidi. Wazo ni kwamba panya mmoja akiishi peke yake anaumia kisaikolojia. Hii inaonyesha huruma Uswizi kwa wanyama. 5. Uingereza. Usimzuie posta. Katika sheria za kale za Uingereza ambazo bado zipo, ni kosa kumzuia au kumzuru posta akiwa kazini. Hii ni ishara ya heshima kwa mfumo wa barua ambao uliwahi kuwa uti wa mgongo wa mawasiliano. 6. Thailand. Marufuku ya kukanyaga pesa. Nchini Thailand, pesa zote zina picha ya mfalme. Kukanyaga noti au sarafu ni kosa kubwa kwa sababu ni sawa na kumdharau mfalme aliyoko kwenye hiyo noti. Watailand wanachukulia heshima kwa mfalme wao kama jambo la juu kuliko yote. 7. Italia, kwenye mji wa Venice. Marufuku ya kuvaa flip flops. Katika mji maarufu wa Venice, mitaa ni midogo na imejaa mawe. Sheria inakataza kuvaa viatu aina ya flip flops kwa sababu vinatoa kelele na vinaweza kusababisha ajali. Wanaotembea lazima wavae viatu vinavyofaa. 8. Korea Kusini. Sheria kali za pombe. Korea Kusini inafahamika kwa utamaduni wa pombe, lakini pia inayo sheria kali. Ni kosa kubwa kununua au kutoa pombe kwa kijana chini ya umri wa miaka 19. Polisi hukagua sana sehemu za burudani na kosa dogo linaweza kukufikisha jela au faini kubwa. 9. Australia. Usibadili umeme ndani mwako bila fundi. Australia ina sheria kali kuhusu umeme. Hata kama unajua kubadilisha socket au switch kwenye nyumba yako, ni kosa kufanya hivyo bila kuwa fundi aliyesajiliwa.
Wanaamini ni hatari sana kiafya, hivyo ni lazima kazi ifanywe na mtaalamu. 10. Denmark. Majina ya watoto yanaorodheshwa na serikali peke yake. Wazazi wa Denmark hawawezi kumpa jina mtoto wao bila serikali. Kuna orodha rasmi ya majina 7,000 yaliyopitishwa na serikali. Ukipenda jina jipya lazima ulipeleke likaguliwe kwanza. Lengo ni kulinda utambulisho wa kijamii na heshima ya mtoto. 11. Saudi Arabia. Sheria ya mavazi. Saudi Arabia ina sheria kali ya mavazi. Wanaume na wanawake wanatakiwa kuvaa nguo zinazofunika mwili kwa heshima. Wanawake hasa walihitajika kuvaa abaya na mara nyingi hijabu hadharani. Ingawa sheria hizi zimelegezwa miaka ya karibuni, bado heshima ya mavazi ni muhimu kisheria. 12. Iran. Mitindo ya nywele iliyopigwa marufuku. Iran inakataza mitindo ya nywele ya kigeni kama punk au spiki. Serikali husema mitindo hiyo ni kuiga utamaduni wa Magharibi. Kwa hiyo kinyozi wanaweza kufungwa au kupigwa faini wakikata nywele kwa mitindo iliyo kinyume. 13. Kanada. Ukisikiliza mziki mkubwa na sauti kubwa ndani ya gari yako unakamatwa. Katika baadhi ya majimbo ya Kanada, kusikiliza muziki kwa sauti kubwa kwenye gari lako ni kosa. Sheria hii inalenga kulinda utulivu wa jamii. Polisi wanaweza kukusimamisha na kukutoza faini papo hapo. 14. Ujerumani. Usisimamishe gari bila sababu, yani Autobahn. Ujerumani ina barabara maarufu zisizo na kikomo cha mwendo kasi, yani Autobahn. Lakini kuna sheria ya ajabu: ni kosa kusimama bila sababu. Hata kama petroli imeisha utapewa faini. Sababu ni kwamba kusimama kunaweza kusababisha ajali kubwa kwa magari yanayokimbia kasi sana nyuma yako. 15. China. Mitandao ya kigeni imefungwa. China inayo Great Firewall. Ni marufuku kutumia Facebook, Twitter, WhatsApp, Google, YouTube, Instagram, Snapchat na mitandao mingi ya kigeni, kwa sababu serikali inataka kudhibiti taarifa. Ukiingia kwa njia ya VPN zisizo rasmi, unaweza kuchukuliwa hatua kisheria. App ambazo unaruhusiwa kutumia China ni Baidu ambayo ni Google, WeChat ambayo ni WhatsApp, Douyin ambayo ni TikTok, Youku ambayo ni YouTube na zingine nyingi za Kichina. 16. Nepal. Kupigapiga picha hovyo mahali pasiporuhusiwa, yani mahali patakatifu. Katika maeneo ya kidini kama baadhi ya mahekalu ya Budha, kupiga picha ni kosa. Sheria hii inalinda heshima ya sehemu takatifu. Wale wanaokaidi wanaweza kufungwa au kulipishwa faini kubwa. 17. Ugiriki. Marufuku ya michezo ya kompyuta. Mwaka wa 2002 Ugiriki iliweka marufuku ya michezo ya kompyuta hadharani, wakihofia kuwa ingeongeza kamari haramu. Ingawa sheria hii imepunguzwa baadaye, bado baadhi ya maeneo yanahakikisha michezo haichochei upotoshaji. 18. New Zealand. Hakuna matunda au mbegu kutoka nje. Sheria za kilimo New Zealand ni kali. Hakuna mtu anaruhusiwa kuleta matunda au mbegu kutoka nchi nyingine. Wanaogopa magonjwa ya mimea. Ukiingia na tunda tu moja lililofichwa, unaweza kulipa faini kubwa au hata kufungwa. 19. Dubai, UAE. Usichapishe picha bila ruhusa. Dubai ni mji wa kisasa lakini una sheria kali za mitandao. Ni kosa kupiga picha na kuichapisha mtandaoni bila ruhusa ya mtu aliyeonekana. Wanaoishi huko lazima wawe waangalifu na mitandao ya kijamii, la sivyo wanaweza kuishia gerezani. Namba 20. Marekani.
Marekani kuna sheria za ajabu za majimbo. Marekani ina majimbo mengi na kila jimbo lina sheria zake. Kwa mfano, Arizona kuna sheria ya kale inayokataza mtu kulala na punda kwenye bafu. California kuna sheria ya zamani inayokataza kufua soksi zaidi ya jozi 10 bila kibali. Ingawa mara nyingi hazitekelezwi, bado ni sheria halali vitabuni. Hii ndiyo safari yetu ambayo imetuonyesha upande wa ajabu wa sheria duniani, kutoka Big G ya Singapore hadi majina ya watoto Denmark, kutoka kupiga marufuku mitindo ya nywele Iran hadi flip-flops za Venice. Dunia imejaa sheria ambazo ni za kawaida kwa wenyeji lakini za kushangaza kwa wageni. Hii inatufundisha kuwa kabla ya kusafiri ni lazima kujua mila na sheria za nchi husika, maana kosa dogo linaweza kugeuka kuwa balaa kubwa. Haya mtazamaji, usikose kusubscribe, kushare, kucomment na kulike kwenye channel hii. Asante.